Kipindi cha nyuma kidogo ilikuwa ni ngumu kufahamu umri wa star wa muziki Tanzania, lakini vile vile kufahamu mwaka ambao amezaliwa. Umri na mwaka mara nyingi vinaendana kwa pamoja. Mimi naitwa Lei Double na hii hapa ni E-Trending kutokea Rick Media ambayo inapewa nguvu kabisa na Godbar Bia namba 1 kutokea hapa nyumbani Tanzania, ambayo ukipata hii basi unakuwa fresh kabisa na haupati mning'inio wa aina yoyote. Unaweza kuamka asubuhi na ukaendelea na mishe zako kama kawaida. Vile vile Mtash Motors wanahakikisha tunasafiri wote pamoja kwa ndinga kali ambazo utaweza kudrive hapa town. Make sure unaona Mtash Motors kwa ajili ya kujipatia gari yako safi, lakini vile vile gari yako ya kijanja kabisa. Webline Computer, wauzaji wa vifaa vyote vya elektroniki, bila kusahau kompyuta za aina zote. Ukifika pale utapata kompyuta kama HP, Apple, Easy Game Machine na nyingine nyingi ambazo utaweza kutumia kulingana na nafasi yako unavyohitaji. Sasa kipindi cha nyuma kidogo ilikuwa ngumu kupata kujua msanii wa muziki ama msanii wa filamu nchini Tanzania amezaliwa mwaka gani, ana umri gani. Hii ilipelekea kuna kipindi mpaka watu kuanza kuitana bibi, we kikongwe, vitu kama hivyo. So hivi karibuni nitakukumbusha nyuma pia, msanii wa muziki Lina Sanga alisema ndio najua nazeeka baada ya kufikisha miaka 32. Akasema umri unaenda, siwezi kuwa tena yule binti. Haya, watoto wa 2000 andaeni ama endeleeni kutamba. So kauli hii ya Lina kidogo design kama ikawapa ujasiri wasanii wengine kuendelea kutaja umri wao, lakini vile vile kutokuwa na noma ya kusema umri wake. And hivi karibuni tarehe 28 Septemba, Septemba, mwanadada Wema Sepetu alifanya private, nikimaanisha siku yake ya kuzaliwa alifanya private party akiwa na watu wake wa karibu tu. Nilimwona mtu kama Martin Kadinda pale alikuwepo, VJ Penny pia alikuwepo na watu wa karibu wa Wema Sepetu akiwemo Chibaba. Sasa Wema alikuwa anatimiza miaka 34. Yeah. Wema anatimiza miaka 34 ambako inaonyesha kwamba Wema amezaliwa muda kidogo. Yeah. Na Wema aligombea Miss Tanzania 2006 na akafanikiwa kuwa Miss Tanzania mwaka huu hapo 2006. Wema amezaliwa Septemba 28, 1990 na sasa hivi Wema anafikisha miaka 34. Na kwenye masuala ya nyota ama nini, Wema ana ile nyota inaitwa ya mizani kwa Kiswahili, na wengine wanaita Libra, ambayo nyota yake na Diamond kama ziko sawa hivi, yani nyota zao zote sawa, kwa sababu pia Diamondplatnumz ambaye pia siku ya jana Oktoba 2 ametimiza miaka 35. Yes, Diamond ametimiza miaka 35, wakati huo Wema akiwa na miaka 34, ambako Diamond yeye amezaliwa Oktoba 2, 1989. Lakini pia siku hiyo hiyo ya jana, mtangazaji mkongwe wa TV nchini Tanzania Salama Jabiri, ambaye amefanya vipindi vingi sana, amefanya kipindi kama Salama na Planet Bongo kutoka pale East Africa na vingine vingi. Yeye bwana siku ya jana ametimiza miaka 40. Ndio, ukimwona Salama kama bado eh. Sasa Salama ametimiza miaka 40 ambako yeye amezaliwa tarehe 1 Oktoba 1984. Lakini vile vile siku ya leo ambayo ni siku ya Boyfriend Day, ndiyo. Leo bwana ikiwa ni Oktoba 3, Mbosso amezaliwa kutokea pale Usafini. Jana ilikuwa birthday ya Diamondplatnumz, lakini leo ni birthday ya Mbosso Khan ambaye amezaliwa tarehe 3 Oktoba 1991 na anatimiza miaka 33. Mbosso kidogo umri nao utakuwa umeenda, lakini msanii mwingine pia ambaye amezaliwa na umri wake kidogo umenishtua kumuona game ya muziki anafanya, so imenipa maswali mengi, ni Meja Kunta. Meja Kunta amezaliwa Oktoba, amezaliwa tarehe 1 na Diamondplatnumz, Oktoba 1, 1999. Ina maana wakati kinatokea kifo cha hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Meja Kunta ndo alikuwa kama na siku 13 hivi na ile siku ya 14 basi ndo alizaliwa Meja Kunta ambaye sasa hivi anatimiza miaka 25. Kwa hiyo sasa hivi swala zima la mastaa kuficha umri wao sio siri tena.
Miaka yao sasa hivi tunaijua, kwa hiyo ile ishu ya kwamba zamani unashindwa kuelewa msanii huyu ana miaka mingapi, wanarudisha miaka nyuma, sasa hivi haipo tena. So utaona kabisa swala la umri sio kikwazo, wanakuambia age is just a number. So make sure pia unapita kwenye mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter, lakini unatoa maoni yako, unatamani kufahamu umri wa star gani ama umri wa msanii gani, kidogo unakupa ukakasi, eh. Mimi nilikuwa sijui umri wa Salama Jabir kwa kweli, ila nimepata kujua nao kwamba ana miaka 40. Niambie wewe una miaka mingapi na wakati unazaliwa palitokea tukio gani? Drop your comment kupitia kwenye social media.